Kutokana na konstitusio ya kipapa ya kitume, Baba Mtakatifu Papa Francis kwa mwaka huu 2021 ameona yafaa sinodi ya maaskofu. Mwito wake wa sinodi ya maaskofu wa mwaka 2023 ushirikishe kanisa zima, kuanzia
Vizuri wafanye shughuli hii wenyewe.
wazazi, vijana, wazee na wote, na kuonyesha kwamba kila mmoja anashiriki katika kutoa maoni yake, kwa sababu sinodi inatakiwa kuwa chombo cha kusikiliza waamini. Na kwa sababu hiyo maaskofu wanamuomba Mungu Roho Mtakatifu ili awajalie kipaji hicho cha kuweza kusikiliza. Na hivyo kwa kuwa hata mtoto nafasi kwamba kila mbatizwa atashiriki katika sinodi hii ya maaskofu. Kuna dodoso maalum ambalo limetoka kutoka katika shirika hilo la kipapa kukusanya maoni ya waamini. Mzazi au mlezi au kiongozi asimwambie jibu hivi au wewe huoni hivi. Kwa mfano mbaya ni wa huyu mlezi ambaye amemuongoza mtoto au akiwa akiongoza watoto jinsi anavyoona yeye au anavyotaka wajibu yeye.
Nyinyi kama Utoto Mtakatifu, kila mmoja kanisani kwake kuna kitu anafanya. Hamuongozaji ibada zenu nyinyi? Mnaimbiwa na watu wengine, si mnaimba? Si mnaongoza ibada? Sasa mnashindwaje kusema kwamba kanisa, kama mimi nasema kanisa linanipokea kwa sababu tuna misa yetu kama watoto parokiani kwetu, tunasali pamoja kama watoto na vitu vingi vingi ambavyo mimi sitaki kuwajibia.
Hivyo mtoto anapaswa kuachwa huru kujibu kutokana na maoni yake, ajibu lile dodoso kutokana na anavyoona yeye, kwa sababu na yeye ana uzoefu, ni mbatizwa, ana uzoefu wake katika kiwango chake. Atatoa maoni yake anavyoliona kanisa, anavyoona kwamba anaweza kafanya au anaweza kalifurahia zaidi kanisa, sio kadiri anavyoongozwa kwamba labda jibu hivi au toa mawazo haya. Na kwa sababu hiyo mtoto atakuwa amepata nafasi na yeye hiyo ya kushiriki katika kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Mtoto aulizwe, pengine swali linaweza likafafanuliwa ili alielewe zaidi, alielewe vizuri zaidi na kutoa fursa kwake kuweza kulijibu vizuri zaidi. Ni hivyo tu. Kwa mfano maswali, swali likiulizwa jibu litolewe. Kuona maswali yaliyotolewa kwa Utoto Mtakatifu, watoto ambao waishiriki katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nitauliza swali na utasikia jibu mtoto alilotoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Unadhani kati yenu au watoto wengine wapo ambao mawazo yao yanadharauliwa?
Kwa sababu wanaona kwamba watoto hawajui kitu.
Tunawahamasishaje watoto wenzetu wawe na ushiriki hai katika maadhimisho ya kiliturujia?
Tunahamasisha watoto wenzetu kwa kusoma neno la Mungu.
Tunawahamasisha watoto wenzetu kwa kusoma neno la Mungu. Asante.
Tunawahamasisha watoto wenzetu wawe na ushiriki hai katika liturujia. Tunawaambia kwamba tunaeleza umuhimu na faida yake, tunawaambia. Kwa hiyo wanakuwa wana uelewa wa kuelewa zaidi mambo hayo.
Je, unawasaidiaje watoto wenzako kuwa wamisionari?
Kwa kuwafundisha na kuwaelewesha juu ya imani ya Kanisa Katoliki. Kwa kuwafundisha tabia njema. Kuwafundisha wajue liturujia na nini maana ya liturujia.
Je, tunapata nafasi ya kushiriki katika majukumu mbalimbali?
Upande wa kutumikia, kwa nini wanawekwa wavulana badala ya wasichana? Jibu la dada njoo.
Tunakuomba.